Kama kawaida yako Baby Mary.
Yes, niko live eneo la tukio Benjamin Mkapa.
Leo ilikuwa chama lako, jana ulikuja kwa ajili ya Namungo.
Jana nilikuja kwa ajili ya Namungo, leo nimekuja kwa ajili ya chama langu.
Sawa, niambie kuhusiana na kile ambacho umekiona kwa dakika 90 ambazo chama lako limecheza dhidi ya Al Hilal.
Ya, nafikiri mechi hii ya leo ilikuwa international friend match. Ilikuwa mechi hii kwa ajili ya majaribio kuelekea katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Siku ya leo tumeona mchezo, japo kipindi cha kwanza hakikuwa bora sana kwa sababu hata maingizo yale tuliyoyazoea kila siku yalikuwa hayapo. Lakini kipindi cha pili kocha aliweza kufanya sub, tukaona majina yale tuliyoyazoea, kina Chama, kina Sako, kina Mzamiru, kina Shomari, wote wakaenda kushiriki katika kikosi. Kwa hiyo kidogo mchezo ukabadilika, ndio maana tukaweza kupata hata goli la kuweza kusuluhu. Yeah.
Lakini wewe ulionaje?
Kiukweli mchezo haukuwa bora sana kwa sababu tulitarajia ushindi, ila haikuwa ushindi. La, ni kwa sababu labda kikosi kilivurugwa vurugwa, kuchanganywa, pengine inaweza kuwa ni sababu. Ndio maana hata tukuweza kupata pointi 3. Lakini yote kwa yote wamefanya training ambayo ya kuelekea katika mashindano, ila kuna baadhi ya wachezaji
Pointi 3 unapeleka wapi Baby Mary?
kupata ushindi, sio pointi 3, kupata ushindi. Yote kwa yote wamefanya majaribio, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa hawako kwenye perform, hawako kwenye fiti nzuri ya kuweza wakipata nafasi wanashindwa kuzitumia. Ndio maana mimi naamini katika eneo la mbele leo wamepata nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia.
Kama kina nani?
Eneo la striker. Kwa hiyo pia kuna kazi kubwa mwalimu ya kufanya. Kwa sababu sasa ikitokea wengine wameumia, wengine wanashindwa kupata kuonyesha kitu walichokuwa nacho. Hicho nacho kinachukua.
Baby Mary, angalia wanavyozingira ile basi pale. Chombo inaondoka ile.
Chombo inaondoka, shangwe hizo.
Inaondoka, lakini shangwe limekuwa ni kubwa kwa mashabiki. Niliwasikia walikuwa wanasema bwana, afadhali bwana chombo sasa hivi ipo.
Chombo ipo, ni kwamba walisema chombo hamna, lakini mwisho wa siku mimi nilisikia chombo ilikuwa imepata hitilafu kidogo.
Kwa fundi.
Sasa hivi imeweza kurejea na takriban game ya 3 hii chombo iko ulingoni.
Sasa hivi iko live.
Yeah, iko live inapepea, wachezaji wanapanda. Wengine kama leo nafikiri weekend, wengine wanaondoka na magari yao. Burudani tu, Simba raha.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na sehemu ambayo kidogo uliona haiko vizuri. Umezungumza ukasema katika eneo la washambuliaji kama haliko sawa sawa. Wanakosea kitu gani?
Mimi naamini sijui tuseme hawakuwa sehemu, yani hawakuwa kwenye nafasi nzuri ya kucheza au la. Lakini yote kwa yote wameweza kupambana, wametengeneza nafasi ya kuweza kuzitumia. Na mimi kuna kitu fulani mwalimu kakiona kuwa walichopungukiwa. Nafikiri katika mechi zijazo hata warekebisha watafanya vizuri.
Baada ya hapa timu itaelekea kule Guinea kwenda kumenyana na Horoya. Inakupa picha kwenda kufanya vizuri huko.
Ya, napata picha kufanya vizuri kwa sababu majeruhi nao wanazidi kurejea kwenye kikosi. Japo leo Phiri hajacheza, lakini Banda aliweza kucheza katika mchezo wa leo. Kwa hiyo tayari nafasi ya striker tuna Moses Phiri, tuna Baleke, tuna John Bocco, tayari watakuwa wameongezeka. Nafikiri katika mechi ijayo wanaweza kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hatuko vibaya sana kwamba kuelekea katika mchezo unaofuata kwamba tutakuwa tuna kitu cha kutukwamisha. Kikubwa ni kupata pointi ugenini, at least hata tukiweza kukosa pointi 3 tupate hata pointi 1 ambayo itatupa suluhu. Na mimi si katika makundi Klabu Bingwa Afrika huwaga tunamalizaga nyumbani. Pointi 9 muhimu ndo muhimu kwetu, lakini haimaanishi kwamba tukienda away ndo tukapoteze mchezo, hapana. Kikosi bado kiko vizuri, mwalimu tunaona kadri tunavyozidi kwenda kikosi kinazidi kuimarika, wachezaji wanazidi kupambana. Hasa katika mchezo wa juzi ulinipa picha kwamba Klabu Bingwa inaenda kufanya kitu kikubwa zaidi.
Kwa nini?
Kwa sababu niliona timu ilicheza kwa kiwango cha hali ya juu, focus ni kubwa, wachezaji wanajitoa, wanapambana, matokeo tunapata. Kwa hiyo kuna kitu fulani wanatengeneza kwamba katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika hatuendi kubweteka, tunaenda kushindana na tunahitaji kufika katika nafasi iliyokuwa bora. Tuliishia robo finali katika kundi la katika shirikisho barani Afrika. Msimu huu tuko katika Klabu Bingwa Afrika, tunahitaji kwenda mpaka nusu finali, hatimaye kufika finali. Ndio matarajio yetu sisi wana Simba, wanachama na mashabiki kwa ujumla.
Mpo katika ligi ya mabingwa Afrika, sio klabu bingwa sasa. Mmezoea?
Yes, tumezoea.
Sawa, Baby Mary, niambie kuhusiana na wachezaji walivyocheza. Wewe yupi amekupa matumaini? Yaani kaupiga mwingi umeona?
Mi kiukweli siku hii ya leo nisipompa goalkeeper Beno Kakolanya nitakuwa nakosea.
Kwa nini?
Alikuwa katika kiwango kilichokuwa bora sana. Amesave mipira mingi mno, japo alifungwa goli moja, lakini sio mbaya. Kapambana, nafasi nyingi ameweza kuzichomoa. Leo tungepigwa hata sio chini ya goli 4-3. Lakini ameweza kupambana, amechomoa michomo ya kutosha. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo man of the match Beno Kakolanya. Yaani hiyo ni 100% mimi nazimpa bila uchoyo.
Kuna haja ya kuendelea kupewa nafasi.
Ya, kuna haja ya kuendelea kupewa nafasi. Mimi naamini makipa wanavyoenda kwenye kuchuana, hata mtu akiingia kwenye kikosi kuna kitu fulani anaenda kukionyesha. Hapa nyuma, hapa takriban mechi 2-3 nyuma, nafikiri Manula alikuwa akilalamikiwa sana kwamba oh, hayuko fit sijui na nini, lakini akiwa na ile challenge ya mwenzie yuko bora zaidi, na mimi hata naye atakuwa katika kiwango bora zaidi.
Kwa sasa hivi wanatakiwa wapokezane. Leo akidaka Manula, kesho Kakolanya.
Yeah, watakuwa wapokezane kwa sababu wote magolikipa wazuri na wote ni magolikipa wa Simba Sports. Na hata Beno ni mzuri na anastahili hata naye kuwa Tanzania One.
Sawa, umeweza kumsikia Baby Mary hapo amezungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo, lakini anakwambia yeye nyota wa mchezo anampa Beno Kakolanya, amefanya vizuri, anakwambia kama sio kuokoa okoa basi wangekuwa wanaweza kufa hata tatu katika dimba la Benjamin Mkapa hapa, mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Mpenja Baba Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.